Kwa hali ilivyo kwenye ndoa nyingi hivi sasa, itoshe tu kusema tumefika pabaya. Kauli hii utaithibitisha mara tu baada ya kusikia kisa hiki ambacho kimetokea huko nchini Zimbabwe kikimuhusu mama aitwaye Nancy Majonhi mwenye umri wa miaka 42. Bi Nancy ambaye ni mwanamke kutoka nchini Zimbabwe kama ambavyo nimekuarifu, yeye amekiri kumuua kwa kumchinja mumewe mwenye umri wa miaka 44, bwana huyo aitwaye Prosper Chipungare, katika tukio lililojiri nyumbani kwao mwaka 2015 katika kijiji cha Ledig kilichopo jimboni Sun City, Afrika ya Kusini. Taarifa zinasema kwamba bi huyu ameamua kukiri tukio hilo alilolifanya katika kipindi ambacho yeye na mwanaume huyo walikuwa wakiishi pamoja kabla yeye kurejea nchini Zimbabwe. Nancy anasema kuwa amefikia hatua ya kukiri kwa jeshi la polisi nchini humo baada ya kuchoshwa kuandamwa na mzimu wa mumewe huyo, ambapo amekuwa hata usingizi haupati kwa miaka 4 sasa. Kwa mujibu wa Nancy, anasema aliamua kumuua mumewe kwa kumpiga na nyundo kisha kumkatakata vipande vipande na kwenda kutupa maiti yake kwenye majalala matatu ya chemba za choo baada ya kutokea kutokuelewana kati yao, akimtuhumu kwa matumizi mabaya ya pesa za familia. Nancy anasema kuwa baada ya kumuua alijitahidi kupoteza kabisa ushahidi wote kisha kwenda polisi kuwaambia kwamba mume wake alipotea. Hivi ndivyo unavyoweza kusema kwamba ama kwa hakika dunia imefika pabaya. Nikusihi sana kwa taarifa nyingine kama hizi, endelea kukaa karibu nasi kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.